Huwezi kujuta kwa sababu wewe ni Mkristo, kwa sababu Mungu ataruhusu uwepo wake kuandamana nawe. The presence of God. Katika miaka hizo hizo tulikuwa na ugumu sana kuhubiri nchi ya Masaini, lakini wakati mmoja kukatokea ukame ambaye hata wanyama wa pori hawangekula mizoga ya nyama ya ng'ombe ya Wamasai. Sasa Wamasai walio katika mwisho wa mpaka ya Tanzania na Kenya, kuna wale wazee wenye kuangalia mambo kwa niaba ya jamii. So kokikirotyin walikuwa napelekewa waombwe, waombee jamii kupata mvua. Sasa Wakristo katika Manyata walikataa kupeleka hiyo. Na kitu moja naheshimu wa Masai, hawezi kuhukumu mtu bila kusikiliza maneno yao. Sasa wakaita wale wazee, asema negera, hebu njoo. Kulukuisie kumoichibrewo ukoji urgoikab emet. Wakasema ndio, tumekataa. Kwa nini? Tuna nabii wa Mungu anakuja Narok tarehe 19 mwezi wa Novemba. Yeye ndiye atakayeomba mvua inyeshe katika nchi. Basi na wakaja na hawakutujulisha, walikuja tu kwa mkutano. Nilihubiri for 1.5 hours. Na wakati nimeita watu waokoke, kabla sijamaliza, Mungu akatuma wingu kubwa kutoka Lake Naivasha na ikaja kabisa ikisimama mahali panaitwa Ndulele. Roho Mtakatifu akanena na mimi, ambia hawa watu ukimaliza kuomba wasiende mbali, waende mahali pa kupata shade, na wasikae katika mito, wakae mahali palipo kubwa. Nilipomaliza katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu, ilinyesha ikaja hata karibu kunibeba. Bila uwepo wa Mungu singeliweza.